Yes, karibu tuzungumze yale ya kimichezo. Tuko na teacher GB 64 hapa tunajifunza mengi kuhusiana na mpira tukiwa na GB 64. Yamejiri mengi kwenye mpira wa miguu. Mnyama hapo jana ameshinda GB 64 goli 4-0. Kipindi cha kwanza tulishuhudia timu zimeondoka, mashabiki kama vile mlikuwa muelewi. Kipindi cha pili burudani ndio ikaingia. Valentine Mashaka anaingia kambani mechi yake ya pili. Mechi ya pili kwa Steven Desse Mukwala anafunga goli moja. Jean Charles Ahoua amehusika kwenye magoli manne mpaka sasa. Tuzungumze GB 64 kwa namna gani umekitizama kikosi chako na unauona mwanga?
Mwanga mpaka sasa hivi unaonekana. Tunasema tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, sawa, kwa kuwawezesha wachezaji wetu kutupa kile ambacho tuliokuwa tunakitarajia. Lakini kwa kikosi mpaka sasa hivi 80%, sawa, kikosi tayari unakiona kabisa kiko kwenye uelekeo wa kuipambania nini, kuipambania timu yetu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sina wasiwasi kwamba tunaweza tukaupambania ubingwa msimu huu, kwa sababu ni mechi ya pili. Mechi ya kwanza tumeshinda 3-0, mechi ya pili tumeshinda 4-0. Mpaka sasa hivi tuna point 6, tuna clean sheet 2 na vile vile tuna goli ngapi? 7. Hatujafungwa goli hata moja. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuna mwanga ambao unaweza kufanya nini? Unaimulika timu ya Simba. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na kikosi chetu. Kitatupa kile tunachokitarajia msimu huu.
Sasa hivi hamna mashaka kabisa.
Hatuna mashaka hata kidogo. Kila mchezaji unaona ana hali ya kuipambania nini? Kuipambania timu.
Sasa kwa namna ambavyo umetizama mchezo wa jana, tuanze na mchezaji mmoja mmoja. Mfunguzi wa goli la kwanza Edwin Balua, unazungumziaje bao?
Edwin Balua, unajua Simba wanachokifanya sasa hivi wanajibu maneno yanayoongelewa kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari na mashabiki wasiojua mpira kwa vitendo. Ndicho wanachokifanya Simba. Mtu wa kwanza alianza huyu nani? Alianza Jean Charles Ahoua. Watu walimzungumzia, oh, ni namba 10 kaletwa, nafasi hazitengenezwi, ndo ameanza kazi yake. Sawa, eh? Ametengeneza nafasi ya kwanza, amempa Edwin Balua, Edwin Balua akafanya nini? Amescore. Jibu la pili amekuja kulitoa Mukwala kwa kile kinachozungumzwa kwamba striker wa Simba ni butu. Umeelewa? Mukwala naye akaja, sawa, zikapigwa pasi takribani 5. Shomari Kapombe akampa assist, kaingia kambani. Kwa hiyo kajibu swali la pili. Swali la tatu limekuja kujibiwa tena na Valentino Mashaka kwamba hawa mastreka wa Simba ni butu. Valentino Mashaka kaingia, kaja kufanya nini? Kaja kufanya maajabu, kafunga tena goli la ngapi? Goli la tatu. Umeelewa? Alafu mwenyewe Jean Charles Ahoua anamaliza tena jibu la goli la 4. Umeelewa bwana? Anawachukua watu wawili, anatokea pembeni, anaingia na ndani, mtu wa kwanza, mtu wa pili, anafunga goli ambalo alishawahi kulifunga Ronaldinho Gaucho wakati anatumikia AC Milan. Na kuna clip imerushwa humu. Chini goli la Ronaldinho, juu goli la nini? La Jean Charles Ahoua. Umeelewa? Tafuta hiyo clip utaiona. Vile vile. Yaani kama amekopi na kupaste yule mtoto. Ndio maana anasema mtoto mdogo siku zote akili yake inakuwa inafanya nini? Inafanya kazi. Ana uwezo wa kujifunza kitu, akakichukua kitu fulani akakihamishia kwenye kichwa chake na akakihamishia on the pitch. Kwa hiyo akafunga goli zuri, nadhani ndio litakuwa goli la msimu. Sidhani kama kuna mchezaji anaweza akaja akafunga goli kama lile tena.
Acha bwana.
Nakwambia
Kuzidi goli la Balua, anapewa na pasi kwenye mazingira ambayo hakuna anayetarajia kama atafunga mtu anaitwa ndo.
kaka, magoli yote ya Simba hakuna goli baya. Yaani lazima upate kivumizi. Ukiambiwa goli la Jean Charles Ahoua utasema ndo zuri. La Balua utasema ndo. Valentino Mashaka kafunga nje ya 18 kwenye hadi 20. Umeelewa? Tena na mguu wa kushoto, mguu ambao sio wa kwake.
Sio kwake,
Anatani na ana receive na kulia anapiga na kushoto. Golikipa hajafanya nini? Fikirini Bakari hajauona ule mpira. Kwa hiyo magoli yote ya Simba ukiangalia goli aliyofungwa nani? Desse Mukwala. Unaliona kabisa ni goli ambalo limetengenezwa kuanzia katikati. Zimepigwa pasi takribani 5 mpaka inakuja kumfikia Shomari Kapombe, anatoa assist. Mwamba anachagua nini? Anachagua engo.
Kwa hiyo magoli yote, yani sio magoli yale ya utata utata ya kutengeneza tengeneza, uanze kumtafuta Lazimeni anasemaje, lawama zianze, refari sijui kafanyaje, sijui refari naye ni binadamu. Sisi magoli hayo hatuyahitaji. Magoli yetu yote ni magoli ambayo hayana utata. Magoli 7 yote hayana utata.
Sawa.
Hivi
Watu bwana wanazungumza kwamba mechi zote ambazo Simba amecheza, hizo timu against Simba zilikuwa zina changamoto ya wachezaji, ndio maana ameshinda. Mechi ya Tabora wachezaji wanasema takriban 8 hawakuwepo muhimu. Mechi hii pia wachezaji muhimu pia hawakuwepo.
Unajua hawa wameshazoea hao. Hawa washazoea. Hata kipindi kile tunacheza African Football League na National Al Ahly, walisema National Al Ahly unga. Unakumbuka?
Walianza kuponda.
So walianza kuponda National Al Ahly unga, ndio maana Simba amepata sare nje ndani. Katolewa kwa kanuni kwa sababu National Al Ahly unga. Unga ule akapewa uwanja wa Taifa, koroga uji unywe. Waliweza kunywa, walivaa misuli wakafika pale, wakanywa uji, matokeo yake uji ukawavimbirwa. Wakavimbirwa, wakashindwa, wakaanza kusinzia ovyo mle ndani. Umeelewa? Matokeo yake wakatoa sare ya 1-1, wakaenda kule, wakaenda wakapigwa.
Wakapigwa.
National huyo huyo aliosema unga. Kwa hiyo ameshawazoea. Tabora huyu huyu Simba sio kama tunambahatisha Tabora. Msimu wa mwaka jana sisi tulivyowafunga 4 walisema Tabora mbovu. Tabora tuliwafunga 4 nyumbani kwao. Tena Tabora kwenye kiwanja chao. Wao walihamisha mechi wakaipeleka Dodoma, wakasema Tabora mbovu, sisi tunaenda kumtia nyingi. Mwisho wa siku alimfunga kigoli kimoja tena kwa tabu. Kili mwanaume mzee mwenye miaka 75 kimoja chali. Umeelewa? Kwa hiyo mimi Yanga nishawazoea. Umeelewa?
Kupe stress.
Na wewe ukitaka kujua Tabora sio wabovu, nenda kaangalie mechi ya Tabora na Namungo. Aliongezeka pale nani? Aliongezeka pale ni mchezaji mmoja Makambo. Na Makambo tangu aingie nchi hajawahi kuifunga Simba. Hata angecheza asingeweza kuifunga Simba.
Mza kuwajaza.
Kwa Tabora sio alisema mbovu. Tabora ndo huyo kacheza na Namungo, Namungo kafungwa, na Namungo ana usajili bora. Mpaka kina Juma Shabani watu washacheza mpaka fainali za shirikisho. Wako Namungo, kina Erasto Nyoni wanacheza marobo finali. Wako wachezaji wenye experience kubwa. Na Namungo ameshindwa kuwafunga nani? Tabora United. Simba kamtia chuma tatu safi na burudani ya nguvu.
Na mpira ukawa mwingi.
Na mpira ukawa mwingi.
Na clean sheet nzuri.
Umeelewa? Sasa wewe nikuulize swali. Hivyo wale Vitalo na Tabora wale au Vitalo na Fountain Gate nani anafunga? Wao wameifunga timu mbovu, ligi yao mbovu wanaotoka. Timu yenyewe mbovu. Viwanja vyenyewe wamekuja kuchezea hapa, wana matatizo kwao. Viwanja vyote, mechi zote zimechezea hapa. Sijawahi kuiona Simba hata siku moja tangu aanze kucheza mashindano ya kimataifa. Simba mechi mbili zote akacheza hapa Tanzania. Wewe ushawahi kusikia? Kwa hiyo bahati na Yanga misimu minne hii. Kila mechi wanachezea hapa hapa zote mbili. Yaani wao wana bahati wanaletewa timu zenye matatizo kwao. Vitalo ile pale, tena Vitalo wenyewe mpaka dakika ya 33 mechi ilikuwa bila bila. Wana penalti, mtu anapewa kadi nyekundu nje ndo anafunga kigoli kimoja cha penalti.
Tena nyekundu mbili.
Mara dakika ya pili, si dakika ngapi, anapigwa tena mwingine redi. Watu tafuta hela za mama kwa udi na uvumba.
Lakini
Ndo Chama anaanza kuonekana, lakini Chama dakika 35 wakati jamaa wametimia, Chama kagusa mpira mara tatu. Nenda kaangalie vizuri.
Chama
Mimi hapa GB 64 statistics za Chama ndani ya dakika 30 Chama amegusa mpira mara tatu.
kwa na wastani
Wakati wa jamaa wametimia na mechi ilikuwa bila bila. Walivyotolewa watu wawili ndo Yanga wakaanza kufunga magoli na Chama akaanza kuonekana
kwa alikuwa na wastani wa kugusa mpira mara moja kila baada ya dakika 10.
kila baada ya dakika 10. Sasa wewe unasema kati ya Simba na wao waliocheza na timu mbovu nani? Sasa wao wamecheza na timu mbovu na wamepewa hela. Kuna mzigo wa mama umetoka. Yaani mimi ndo ningekuwa mshauri wa mama nisingetoa ile hela. Huwezi ukacheza na timu mbovu vile afu mimi nikupe hela.
Lakini wasema
Timu mbovu afu mpaka wamepewa makadi mekundu. Kila mtu ana ubingwa nchini kwake, inategemea hiyo nchi unayotoka. Sasa wewe wale Asas Djibouti timu 9 mabingwa mechi zote wachezea hapa. Au kenda Zalan FC mabingwa Sudani Kusini, si Sudani gani huko? Yaani wana bahati sio Yanga ana bahati sana.
kwani bahati sio maana ni Mungu amewajalia, ni bahati yao,
Ana bahati. Bahati yao wana bahati.
ila uwezo wanao.
Uwezo Yanga uwezo wao wa kawaida. Yaani uwezo wa Yanga wa kawaida. Unajua Yanga kitu kikubwa kilichowastua ile mechi na Mamelodi. Na mechi ya Mamelodi mwalimu yoyote kama akiamua acheze mpira wa mfumo ule, yani ukubali kuchezewa tu wewe umekaa nyuma na mabeki takribani 8 unazuia tu. Yaani unapigwa kama punching bag.
Na kile kigoli alichokipata Aziz Ki katumia uwezo wake, kapiga mbali, limeenda limegonga besela, limeingia ndani, wamezulumiwa, basi ndo Yanga bora. Lakini Yanga wanacheza mpira wa kawaida sana.
Kwa hiyo unakubali walizulumiwa jibi.
Lile lile lilikuwa goli, wamezulumiwa.
Ile goli na la uwezo wao walitafuta, lakini
Lile ni goli. Lile ni goli. Aziz Ki uwezo binafsi wa Aziz.
si ndio? Yani walipasiana mpaka Aziz akasuka.
Hamna, hiyo ilipigwa rebound, imerudi Aziz Ki kaipata, kalifumua huko, limeenda limegonga, bahati mbaya ndio hivyo.
Kwa ngoja jibi. Kwa hiyo unaambia mechi za Yanga hazikuvutii?
Nini?
Mechi za Yanga.
Hivyo sasa hivi uweke hapa mechi ya Yanga, hapa mechi ya Simba, wewe unavutiwa na mechi gani? Simba mechi zote, mechi ya kwanza tumecheza na wale nani? Tabora, ball position kipindi cha kwanza 80-20, kipindi cha pili 78-22. Pasi zimepigwa 666, 67.
Kwa ni ina maana ni mechi ya upande mmoja.
Muda wote tunawashambulia wao. Kamara katulia huko. Simba sasa hivi angalia, unajua mimi sifurahishwi na matokeo ya Simba tu peke yake. Mimi nafurahishwa na vitu vyote. Yaani the way Simba wanavyo defense, the way Simba wanavyo hold mpira, the way Simba wanavyoenda kuattack. Umeelewa? Yaani hivyo vitu vitatu. The way wanavyotengeneza nafasi, wanavyozuia nafasi ya mpinzani na wanavyofanya nini? Wanavyotengeneza nafasi na kuzitumia nini? Nafasi. Simba sasa hivi nafasi 5, goli 3 au 4.
Nafasi 5
Goli 4. Wakipoteza mpira ndani ya sekunde 5 mpira ushapatikana. Watu wanakaa kwenye triangulation. Yule mwalimu sio masiala. Simba watu wengi hawaangalii, wanaangalia magoli. Angalia timu inavyosukwa, yaani ile timu inatengenezwa. Ndio maana niliwaambia watu wa Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Chini. Mwalimu anapotengeneza timu anaanza kwenye defense, anaenda mbele. Sasa hivi tuna clean sheet ya ngapi?
2.
Nyuma huku kuna ukuta wa Eliko na nani na mwamba mwingine electric fence mpya hii ambaye anaitwa nani? Abubakar Hamza. Nashangaa si kwa nini hajaitwa timu ya taifa.
Hajaitwa au kwa sababu ndo ameanza kurudisha cheche.
Kwani si alikuwa South Africa basi tu.
Walikuwa wamfuatilia.
Ndio hivyo tu, kwa sababu yuko Simba. Angekuwa Yanga ule saizi kashaitwa.
Acha bwana.
Nakwambia angeshaitwa.
Sasa kama wanatumia takwimu zilizopita, Lameck Laus angeitwa?
Nani?
Kama wangekuwa wanatumia takwimu za michezo iliyopita, Lameck sangeitwa.
Kwani Yanga wameitwa kwa kutumia kigezo kipi? Wachezaji wao washacheza ligi.
So iliyopita na performance hapo katikati.
Kwa yule aliyopita, yule katoka South Africa alikuwa anacheza Super Sport. Na akashacheza mechi Misri, wako pre-season, kaja akacheza mechi hapa. Umeelewa? Mechi za ligi mbili. Mpaka sasa hivi wana clean sheet.
Kwani fitna
Sijui. Ngoja tuangalie, labda baadaye wanaweza wakafanya nini? Wanaweza wakamuita.
wanaweza
Na nina uhakika watakuja watamuita tu.
yule pale.
Ngoja tuheshimu maamuzi ya mwalimu.
Bwana GB, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo kwa sasa imekuwa ni story ni kuhusiana na namna ambavyo Simba mwalimu ameweza kufanya transformation ya kikosi. Kuna watu walisema hafiki Krismasi.
Afiki
Krismasi
kama atofika Krismasi atatimuliwa kwa sababu ya kuipa Simba matokeo. Inaweza asifike, lakini mimi na uhakika yule mwalimu itakuwa kinyume chake. Nakwambia mpaka inafikia Krismasi Simba inawezekana akawa yuko unbeaten. Mpaka Christmas Simba yuko unbeaten.
Rudia kauli yako tena.
Msimu huu hatuna cha kupoteza, Simba hapotezi mechi. Timu itakayopata sare na Simba mimi naipa matokeo ya ushindi. Na hesabu kama Simba amefunga.
Mwezi wa 10 sio mbali jibi.
No, mimi ndo nakwambia bwana, ile Simba sasa pale Ateba hajacheza bado.
Huu wa 8 mwishoni.
Yaani mastrika wako watatu. Kila mtu anashindana na mwenzie. Wale wawili wanashindana. Yaani alafu kuna moja huko haijaingia.
Kuna moja iko nje.
Wewe unafikiri ana tension ya kiasi gani akiingia pale ndani?
Nitamkataa lakini.
Yaani huyu Valentino Mashaka akipewa dakika zake hata 10 tu anaenda kufunga.
Anafunga.
Mukwala naye akipewa dakika 60 70 naye anafunga. Bado kuna nani? Kuna Christian Leonel Ateba, mchezaji amebeba majina matatu.
Na
Kabeba majina mawili ya wakubwa wa mpira duniani kwa sasa.
Cristiano Ronaldo na Lionel Messi.
Na Lionel Messi. Sasa wewe unafikiri atakuwa mtu mdogo? Yaani watu wote hao wawili wameingia ndani ya kichwa cha nani? Cha Ateba.
Jibi, watu wanakusikiliza.
Shughuli nzito. Nakwambia waendelee kunisikiliza, kazi nzito.
Watu wanakutafuta jibi.
Sasa yule anakuja kucheza double striker pale na Mukwala. Nakwambia anakuja kucheza double striker, kuna mechi atapigwa mtu goli 9. Hii Simba.
Goli 9.
9.
Simba hii ambayo watu wameikatia tamaa.
Simba hii. Nakwambia Simba hii atakuja kupigwa mtu goli 9.
Bao 9 kwenye neti. Watu wakiwa wanaziokota. Sawa. Jibi, wewe ni fundi wa mpira. Unajua sana kuchambua, unauelewa sana mpira, hata watazamaji wanaelewa hilo. Tuzungumze kiufundi namna ambavyo Mukwala ameweza kutransform ile hali ya mashabiki kutokumkubali mpaka jana hata wamenyanyuka, akawaambia bwana mlikuwa mmelala. Umeona staili yake kushangilia.
Hichi mimi nilishakizungumza. Mchezaji yoyote usimkatie tamaa. Na mchezaji huwa anapitia vipindi kama hivi, ni vitu vya kawaida. Kipindi alichopitia Mukwala ashapitia Cristiano Ronaldo, anatoka Manchester anaenda Real Madrid alikaa mechi 4, akatoka Real Madrid kaenda Juventus alikaa mechi 5. Leo ni Messi anatoka Barcelona anaenda wapi? PSG alikaa mechi 4. Ni vitu vya kawaida. Aziz Ki hapa hapa Tanzania ameingia tu hapa. Umeelewa? Watu wakawa muelewi Aziz Ki, sio Aziz Ki ule wa Aseki. Tukawa tunaambia watu, wakawa watu wanasema kwamba Yanga wamefanya nini? Wamepigwa. Alikaa mechi 4 hajafunga goli, mechi ya 5 na nani? Na Mtibwa ndo anafunga goli la kupress. Baada ya hapo kaanza kufunguka mdogo mdogo, akamaliza na goli 6 na assist zake 8. Sawa, akawa naye kwamba kabenchi na Faisal. Msimu uliofuata akatoka yuko vizuri, ndo huyo sasa hivi anawasaidia Yanga, ndo nyimbo akamtafutia mpaka kombe ambalo kombe linaitwa Hamisa Cup. Kalichukua sasa hivi Hamisa Cup, analo analimiliki yeye lote lote. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Washakuja wachezaji wengi. Emmanuel Okwi ameingia nchi. Umeelewa? Ameingia nchi Emmanuel Okwi. Watu wote tulikuwa tunamdharau huyo Emmanuel Okwi mchezaji wa aina gani? Lakini mwisho wa siku tulimwimba.
Kila mtu akamwona.
Amekuja Patrick Suzu pale alionekana sio mchezaji. Tukaja tukamwimba. Amekuja Chiru wa Yanga. Ngozoma Matunda ambaye ni kiongozi wa Yanga alisema huyu mchezaji mimi simuelewi. Lakini baadaye alikuja akamwomba radhi Chirwa. Kwa ndo mpira ulivyo. Na kuna wachezaji walikuja na kasi zao, walikuja na nguvu, lakini mwisho wa siku walifanya nini? Kila Dube alikuja hapa mechi 8 mfululizo, mechi 7 goli 7, lakini mwisho wa siku kuishi na habari, hajafikisha hata goli 10. Kwa hiyo ni mpira ndio siku zote ulivyo. Wamekuja wachezaji wana namba kina Onana. Onana kaja hapa MVP, mfungaji bora, zawadi zote za Rwanda anazo yeye. Kaja hapa amechemka, hajafikisha hata goli 5.
Kila kitu.
Yaani ndio mpira ulivyo. Kaja hapa nani? Huyu Sambode nani yule mjana wa Yanga yule?
Na Sapong.
Ah, sio Sapong.
Konkoni.
Konkoni, hata huyo Sapong wote wamekuja na namba 19 19. Kaja hapa goli 2 kashindwa, kaisha na goli 2. Nusu msimu tu safari. Sapong kaja na goli 19, mfungaji bora wa Rwanda, pakachemka. Balinya goli 19 Uganda kashindwa. Hata goli moja kashindwa, kafunga goli moja tu. Kwa hiyo Kambole na hajacheza na ligi yenyewe.
Kambole ndo kabisa.
Yaani ligi ya Tanzania ni ligi ya kipekee. Kwa hiyo ile ndio imemrudisha mchezoni nani? Mukwala. Na mimi naamini atafunga. Sasa mimi niliwaambia. Yaani huyu akishatoa nuksi tu, akitoa gundu, tayari moja kwa moja tutafanya nini? Tutamuimba sana. Na ndio maana nikawashauri watu wa Simba tusimseme sana, tutamtoa nini? Tunazidi kuwatoa mchezoni wachezaji wetu. Hawa haya leo walomzungumza Jincha Zawa. Sana naona aibu. Wamezungumza mengi. Oh, hatoi assist sijui nini, nafasi hazitengenezwi. Jana goli kahusika kwenye goli 4.
Mtu mmoja.
Yaani anatengeneza nafasi mpaka inakera yani. Umeelewa? Anafunga goli la ajabu ambalo hatujawahi kuliona kwenye ligi yetu. Nani mchezaji gani alishawahi kufunga goli kama lile? Yaani mjanja, na maana yeye alikuwa anakaa anasoma mpira wetu, unajua ligi yao wale. Ligi yao watu wanachana space wanacheza. Kwa sababu wanacheza kiufundi, wachezaji wengi wanapitia kwenye maakademi. Lakini alipokuja kwenye ligi yetu anakuta watu wako very compact. Wachezaji wa Tanzania ni wachezaji wa kugongana. Yaani wachezaji wanaofuata mpira ulipo. Watu hawachani nafasi. Alichojifunza yule mtoto kwamba kumbe mabeki wa Tanzania wana tabia hii. Alichokifanya yeye anatanua uwanja, anaenda pembeni. Mumfuate, mkishamfuata na maana mtaacha space. Anauchukua mpira anaingia na wapi? Anaingia ndani, anapata nafasi, anafanya nini? Lakini mara ya kwanza alikuwa hajagundua, akawa anacheza kama namba 10, anapitia katikati. Sasa ukipitia katikati kunakuwa na concentration kubwa. Sasa ile concentration ndio ilikuwa inamnyima nafasi ya kuwa huru wa kufanya nini kile alichokuwa nacho kichwani. Lakini amewagundua na mwalimu kakutana naye, mwalimu bora, mwalimu amembadilisha, sasa hivi anatokea pembeni anaingia wapi?
Anaingia ndani. Kwa hiyo anacheza kama namba 10 ya uongo.
Watu wanasema kwamba Simba anafanya vizuri, anaongoza ligi kwa sababu wao.